Pongezi kwa kampuni ya KC Land kwanza kwa kutambua jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuhakikisha maisha ya wananchi, maisha ya Watanzania yanakuwa ni maisha bora. Maisha bora unayapata kwanza uwe na makazi mazuri, na hapa naona mmefanya eneo hili mnapima, nimeambiwa viwanja 1500. Tuna vile vile katika eneo hili naona mnatoa huduma ya maji, mmetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya na zahanati pamoja na kituo kidogo cha polisi. Hizi ni huduma muhimu, huduma za jamii. Mnapopata makazi bora, mnapata huduma ya maji safi na salama, mnapata huduma ya matibabu, halafu mnapata na huduma ya elimu. Nafahamu tunaanza, kadri tunavyoendelea tutapata huduma nyingi zaidi. Kwa mimi niwapongeze, mnafanya kazi kubwa na nzuri. Lakini si hivyo, vile vile nimeshangaa kidogo kwa sababu mmeniambia mnatoa mikopo na mnasaidia hapa, mtajenga kiwanda cha kufyatua tofali na wananchi watalipa kidogo kidogo bila riba. Mnafanya shughuli ya kiimani, shughuli ambayo Mwenyezi Mungu anasema tusaidie. Riba tunafahamu wananchi wanapopata kupata huduma bila riba ambayo inaongezea mzigo, mnawasaidia wananchi hawa, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hayo mnaofanya, kwa sababu ndiyo maelekezo yake. Najua. Kwa hiyo inaonyesha mnatoa huduma. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeweka mazingira ili nyie sekta binafsi muweze kufanya shughuli zenu na muweze kusaidiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha bora, tunaondolea kero. Na mimi niwaambie wananchi wa eneo hili la Ngoma Mapinduzi pamoja na Kigamboni yote, mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu mara kadhaa akisema Kigamboni hii ndio Dar es Salaam ijayo. Na mimi niwaambie nyinyi ni wajanja, mmewahi. Hii Kigamboni katika muda mfupi ujao haitashikika hii. Ameahidi kuijenga Kigamboni, na kwa kauli yake hii ndio itakuwa Dar es Salaam mpya. Na Kigamboni kuna mipango mikubwa sana, na utaratibu wa kuendeleza wilaya ya Kigamboni, wananchi hawatohamishwa, hamtaondolewa katika maeneo yenu kwamba mpishe wengine. Kwamba inapokuwa Kigamboni katika hali hii mnakuwa nayo, alafu inapopata maendeleo mnaambiwa nyie ondokeni, hamfai. Hapana, hilo halitafanyika. Hii Kigamboni haitakuwa kama mnavyoona Dar es Salaam pale mjini pale katikati na sehemu zingine, hata gari kama inatokea moto nyumba nyingine gari haiwezi kupita, si ndio? Hii Kigamboni itapangwa na tayari ina mpango mzuri unaoonyesha kwamba mji utakuwa namna gani, kipi kifanyike wapi. Mi niombe wenye viti wa serikali za mtaa na watendaji wa serikali, tusiruhusu sasa watu kuvamia kujenga ovyo ovyo. Sehemu za wazi zibaki kuwa wazi, sehemu za zahanati zibaki kuwa sehemu za zahanati, nyumba za ibada zibaki kuwa sehemu za nyumba za ibada, sehemu za mashule zibaki kuwa sehemu za mashule. Haya yanayofanyika hapa na KC Land tunayajua, ndio maana mimi nimekuja. Mimi siwezi kuja kwenye sehemu ya mambo ovyo ovyo na mambo ya kitapeli tapeli, hapana. Ndio sababu pamoja na ugumu wa ratiba yangu, pamoja na changamoto ambazo tunapambana nazo, Kwa kujua kinachofanyika ni kwa ajili ya faida wananchi, nimesema lazima nifike mwenyewe. Nimefika leo, nitarudi tena kuweza kuona maendeleo. KC Land, Mheshimiwa Balozi na uongozi mzima, mmenipa heshima hii ya kuja hapa, na mimi sitaki kuwa sehemu ya vitu vya ovyo ovyo. Tusiwapige wananchi hawa changa la macho. Sisi tunawahakikishia tutawapa ushirikiano wa kutosha, ili mradi mwisho wa siku nyie muweze kupata mnachostahili, wananchi waweze kufanikiwa maisha yao yawe maisha mazuri zaidi.
Kwa jina naitwa Khalid Mwinyi Chance ambaye ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya KC Land Development Plan and Consultant Company Limited, kampuni iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania, yenye jukumu kubwa sana ya kuisaidia serikali hususan kwenye sekta ya ardhi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata viwanja, lakini pia wananchi wanapata nyumba kwa gharama nafuu. Kampuni yetu inajihusisha sana na kuuza viwanja, lakini pia kuviendeleza viwanja hivyo ili kukidhi mahitaji ya walio wengi. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi, nchi yetu ina changamoto kubwa sana ya ardhi, lakini na ina ardhi kubwa ya kutosha, lakini moja ya changamoto kubwa sana, ardhi imekuwa ni sekta ambayo imevamiwa sana na matapeli. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wadau na serikali yetu pendwa chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli imeandaa utaratibu mzuri sana wa kusajili kampuni za real estate companies ili tuwe chachu ya maendeleo na chachu ya kutoa changamoto za wananchi wengi ili kukidhi mahitaji yao hususan mahitaji ya nyumba. Sisi kampuni ya KC Land Development Plan Consultant Company Limited, kwanza tuna majukumu makubwa mawili. Kwanza, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa Watanzania, elimu ambayo itawasaidia wananchi kujua hasa umuhimu wa kuwa na ardhi iliyo salama, lakini pia kukaa maeneo salama yaliyopimwa ili kuondoa migogoro na changamoto ambazo kimsingi wananchi wengi wanakutana nazo kwa kuvamia ardhi ambayo pasipokuwa na utaratibu ama isiyorasimishwa rasmi kwa mujibu wa sheria. Lakini jukumu letu la pili ni kuandaa sasa utaratibu rafiki na rahisi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maeneo haya kwa urahisi zaidi. Sisi kampuni ya KC Land Development Plan, kampuni ya kizalendo, tumeandaa utaratibu rafiki ambao tunakopesha viwanja vya makazi, nyumba na biashara kwa utaratibu wa mikopo isiyokuwa na riba. Lakini pia kampuni yetu imeangalia sasa haswa lengo kubwa la wananchi ni nini? Lengo la wananchi wale wengi ni kuhakikisha kwamba wanapata viwanja kwa bei rahisi, lakini pia na kwa utaratibu uliokuwa rafiki, lakini pia wanahakikisha kwamba tunasaidia sasa kukidhi mahitaji yao ya kupata nyumba. Nyumba ni moja ya jambo kubwa ambalo wananchi wengi wanalitegemea na wanalihitaji. Hivyo sasa kampuni yetu imekuwa ikijikita katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa nufaika na tunatimiza ndoto zao. Kampuni ya KC Land Development Plan ina miradi kadhaa. Moja ya miradi hiyo ni hapa tulipo, ndugu waandishi, na kama unaweza kuona tuna takriban ekari 180 ambazo tumepima viwanja takriban 1500, viwanja ambavyo vimekidhi mahitaji ya mahitaji ya kijamii kwa maana ya shule, hospitali, vituo vya kituo cha polisi, soko na maeneo ya kuchezea michezo. Lakini pia imezingatia miundo mbinu yote ya mipango miji. Kwa hiyo katika mradi wetu huu tumeshagawa viwanja takriban 1500 kwa wananchi, lakini pia tuna utaratibu wa kukusanya sasa kidogo kidogo ili kuweza sasa wananchi hawa baada ya kumaliza tuingie kwenye programu ya ujenzi. Lakini pia haitoshi, kampuni ya KC tumeandaa utaratibu pia wa kukopesha ama kushirikiana na wananchi kutumia programu yetu ambayo tumeianzisha inaitwa programu ya ujenzi shirikishi. Kampuni ya KC inatoa viwanja kwa mikopo isiyokuwa na riba. Lakini pia kampuni ya KC imeandaa utaratibu wa kukopesha vifaa vya ujenzi kwa kushirikiana na wananchi ama kwa kushirikiana na wadau kadhaa wa ujenzi ili sasa kuwaondolea shida, kuondolea adha na kuondolea ukakasi na ugumu wa kununua vifaa vya ujenzi katika utaratibu wa kawaida. Sisi tunaamini kabisa kwa utaratibu ambao tunautumia wananchi wengi wanaweza wakanufaika, na mwisho wa siku tutakuwa tumetekeleza sera ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanyonge wanapata maeneo salama na makazi salama.
Jina langu naitwa Mwamvita Mzuri, ni mkazi wa Magomeni. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru sana rais wetu Joseph Pombe Magufuli, kwani huyu rais wa awamu ya tano tunaona maendeleo yake. Tunashukuru sana, kwani pamoja na hii kampuni ya KC Tunashukuru walivyoshirikiana, maanake tulikuwa sisi watu wanyonge, hatuna uwezo kununua viwanja vikubwa, lakini wao wametuwezesha, tunapata viwanja kwa bei rahisi. Wametukatia viwanja vidogo vidogo kwa sababu wengine walikuwa wananunua viwanja vikubwa, sisi hatuwezi, sisi ni wa hali ya chini. Tunashukuru Mungu.
Jina langu naitwa Zuena Salum, ni mkazi wa mji huu. Naishukuru KC Land Development Plan kwa kutuletea maji na pia tumepata mikopo ya viwanja kwa bei rahisi na pia tunalipa kidogo kidogo bila ya riba. Kwa kweli tunashukuru sana. Pia tunashukuru wametuletea simenti, makaravati na pia tunazidi kuwaomba watusaidie zaidi na zaidi sisi wakazi wa eneo hili. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yote haya aliyofanya na KC ni chini yake, ina maana yeye ndio alitoa amri ya wao kutusaidia sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru diwani, tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru pia mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa kwa sababu yeye ndiye alifanikisha kufika kwa hawa watu wa KC.